Honorable Jennifer. For sure, we can do better. We can have more leaders who are elected.
Cancer patients in Kenya may face significant challenges following the withdrawal of the United States under its 47th president, Donald Trump, from the World Health Organization, WHO. The U.S. has been a key donor and supporter of health programs in Africa, including cancer initiatives, as reported by Hezron Kimari from Voi.
Well, January being Cervical Cancer Awareness Month here in Taita Taveta, stakeholders are converging, discussing some of the gaps, some of the suggestions on how probably they can fight this menace. And we'll be speaking to one of the victims and also one of the stakeholders to share with us their opinion concerning the withdrawal of US on the funding of WHO. How will this affect their programs?
Tuko hapa Voi kufanya sensitization kuhusu emotional healing kutokana na hii ugonjwa ya kansa, kwa sababu tunajua kansa ni ugonjwa ambao unakuja na emotional baggage mingi sana ambayo kwa mara nyingi haiongelelewi na hospitali zetu ama haijapewa ile kitu ambayo tunaita priority, kwa sababu priority mara nyingi ni your body, how you are healing and all that, but mara nyingi tunasahau kwamba pia emotions zetu zinafaa pia zifanye nini, ziponywe ama zipate uponyaji. Sasa siku ya leo tuko hapa kuzungumzia emotional healing as part of healing ya cancer. Yeah.
Na pengine kansa hiyo ya damu pengine uligundua wakati gani na uligundua katika kiwango gani na matibabu yamekuwa vipi?
Nilipata hii kansa ama nilikuwa diagnosed mwaka wa 2013, na wakati nilipokuwa diagnosed nilikuwa nimetembea hospitali nyingi sana nikikuwa misdiagnosed, na wakati niligundua ugonjwa huu haukuwa umeenea sana, lakini kulingana na kile kipimo ambacho kinafanyika kwa kansa ya damu ilikuwa imeenea karibu asilimia 75%. Yes.
So umekuwa ukimudu vipi masuala ya matibabu pengine ama kujizuia?
I think kwa bahati mzuri ugonjwa huu ambao niko nao ni moja ya zile ambazo zimepata ufadhili na madawa ziko humu nchini kutokana na kikundi ama organization inaitwa The Max Foundation ambayo inapeana dawa za bure za ugonjwa ambao unaitwa CML.
Umeongea juu ya ufadhili wa madawa. Max Foundation ile inasaidia CML patients wanapata madawa, of course, usaidizi kutoka ng'ambo. Sasa ile issue ya Trump kutoa Marekani kutoka kwa WHO sana sana itaathiri Africa na ile tunaita low and middle income countries, sababu tunajua ya kwamba katika WHO the main funder wa WHO ni Marekani. So wakitoka nje inamaanisha WHO itabidi wa reduce some of the services na support wanapeana Africa and other low and middle income countries. Na sana sana ile program walikuwa wamewekelea sana Kiafrika ilikuwa ile tunaita End Cervical Cancer, na this month ni Cervical Cancer Month. So that's one of the program tumejua ya kwamba itasuffer zaidi. I think Trump kujitoa kwa WHO ni mafunzo kwa Afrika ama Afrika mzima, because tunategemea sana usaidizi kutoka ng'ambo, na nafikiria ni wakati tuanze kujaribu kuona jinsi tunaweza jitegemea in every way in our health na kila mahali tuanze kutafuta jinsi tunaanza kujitegemea, na serikali iko na pesa, so serikali inafaa kuanza kuweka mali kwa healthcare, sababu tunaona watu wengi wanakuwa wagonjwa, so serikali iweke mali kwa healthcare, na Wakenya wote tunafaa kuenda kupimwa screening. Kama this month ya January ni cervical cancer month, na unapata ya kwamba watu wengi hawajaenda kupimwa cervical cancer ama saratani ya kizazi inakuwa one of the treatable cancers among the cancers tuko nazo ikipatikana mapema, lakini watu wengi hawajaenda kupimwa.
And that is one of the cancer survivors here in Voi attending the forum and also one of the stakeholders of the cancer awareness campaign, sharing their fear over the withdrawal of US on the funding of WHO. Reporting for KTN from Voi, I'm Hezron Kimari.
Thank you.